Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Imeripotiwa mara kadhaa. Leo ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya kuendelea kwa shauri la uhujumu uchumi ambalo ndani yake kuna mashtaka ya ugaidi ambalo linamkabili mshtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu. Kama nilivyosema, ilipangwa kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria. Tulitegemea kwamba washtakiwa wataletwa physically leo, lakini kwa sababu ambazo wenzetu upande wa mashtaka labda na upande wa magereza wanazifahamu zaidi hawakuweza kufika, na badala yake tukawa tumekubaliana au maelekezo ya kimahakama ni kwamba michakato ya kisheria ifanyike kwa njia ya mtandao, kwa maana ya video conferencing. Wametoa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni corona. Well, whether ni nzito au sio nzito ni swala lingine, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba teknolojia imefeli, kwa tumeshindwa kufanikisha mchakato huo kwa sababu kumekuwa na mawasiliano hafifu au finyu kati ya mahakama, yani video conferencing facilities za hapa mahakama ya Kisutu vis-a-vis zile za gereza la Konga. Kwa hiyo baada ya kusubiri kujaribu njia zote, pande zote mbili, kwa maana kwamba upande wa mashtaka na upande wa utetezi pamoja na mahakama, tumekubaliana kwamba washtakiwa wote wataletwa mahakamani kesho mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu, na basi saa 3 asubuhi. Na kesho sasa hiyo baada ya kukutana, taratibu nyingine za kisheria zitafuata. Kwa hiyo ni hayo tu kwa sasa. Kamanda! Kamanda! Wewe nenda, tutakutoa. Wala usijali. Tutakutoa. Kama sio polisi, mahakamani. Umenielewa? Relax. Kuonyesha bango sio kosa la kisheria. Wewe nenda, tutatuma watu watakupa dhamana. Tutakutoa kama sio polisi wapi? Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.